Kitu cha kushangaza kidogo, mambo yamekuja tofauti.
Tulifahamu kwamba tunakwenda kujadili haki.
Nimeshuhudia squad ya Simba.
Kwa hiyo unataka kuniambia Fadlu Davids atakuwa na imani na Abeli kuliko Aishi Manula?
Hivi vitu huwa tunajitahidi sana kukomesha, lakini
Huyu hadi saizi ni tuhuma.
ushindi wa bao 3 dhidi ya Osasuna.
Ataweza kupambana mbele ya klabu ya Real Madrid.
Ni siku nyingine nzuri, ewe mwanamichezo popote ulipo, karibu sana kwenye Sports Recap ya FGA TV. Tujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunakutana kila siku kupeana taarifa zote kubwa ambazo zimechomoza duniani kote. Na hapa nyumbani tuna taarifa kuhusiana siku ya jana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi alikutana na viongozi kujadili mustakabali mzima wa soka letu, lakini mambo yanaonekana bado kitimoto, mwafaka hujapatikana mpaka sasa. Lakini pia huko kimataifa tutagusia taarifa kuhusiana na shirikisho la mpira nchini Kenya kumfungia golikipa wa timu ya taifa ya Kenya na klabu ya Tusker Patrick Matasi kuto kujihusisha na soka kwa siku 90 mara baada ya kuonekana kupanga matokeo kwenye gemu ambazo atakaa langoni. Karibu sana. Mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedicto, mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye atahakikisha uchambuzi wa matukio yote unayopata hapa hapa. Bana Kiepo, habari ya kwako?
Fresh.
Leo mambo yamebadilika kidogo, system imebadilika.
Ya, lazima tusimzoeshe mtazamaji kutuona mara zote vile tunabadilika badilika, utofauti kidogo, ubunifu.
Tofauti. Sawa. Basi sawa. Sasa rasmi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo kwa siku ya jana waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi alikutana na viongozi wa Simba na Yanga pamoja na viongozi wa bodi ya ligi kwa nyakati tofauti tofauti kujadili mustakabali mzima wa soka letu. Na bana, kitu cha kushangaza kidogo, mambo yamekuja tofauti. Kila mmoja anakuja na jibu lake. Hersi akaja na jibu lake, Mangungu akaja na jibu lake, Karia akagoma kuongea na Kabudi mwenyewe akasema yuko tayari kuzungumza kile ambacho kimejadiliwa. Labda unadhani nini ambacho kinaweza kuwa kimejadiliwa katika siku ya jana?
Yeah, of course, sio kudhani mimi lazima nikisema nadhani nitadanganya. Sija nikaongea kwenye vitu ambavyo sivijui na sikuwepo kwenye kikao pia.
Sahihi.
Actually tunasimamia kile ambacho viongozi hawa wawili kwa maana ya Mangungu kwa upande wa Simba pamoja na Engineer Hersi Said kwa upande wa Yanga. Kile ambacho wamekiongea na kile ambacho wamewaambia waandishi wa habari ndicho ambacho sisi tunaweza tukakijadili. Ya, unajua kikao general tulifahamu kwamba tunakwenda kujadili hatma ya dabi, lakini nafahamu yale ambayo wameyajadili yatakuwa yamebaki ndani, na ndiyo maana umeona hata mamlaka mbili kwa maana ya Wizara ya Michezo pamoja na Shirikisho la Soka nchini kwa maana ya TFF zimegoma kuzungumza, mamlaka zote mbili.
Sahihi. Sahihi.
Ya, lakini tumemsikia Engineer Hersi Said ambaye kwa tafsiri moja au nyingine yeye amesema kwamba waziri Mheshimiwa Palamagamba Kabudi alitaka kuwasikiliza Yanga kwa nini wamesema hawatacheza tena mechi ya dabi mchezo nambari 184. Kwa hiyo ukiangalia namna jinsi hali ilivyo ni Yanga walienda kujieleza kwa mheshimiwa waziri kwamba kwa nini hatuchezi mchezo kati yetu dhidi ya Simba kama ambavyo wao wameainisha kwenye taarifa zao mara kadhaa. Kwa ndio kitu kikubwa ambacho wamekwenda kukisema.
Wamekijadili.
Kwa nadhani baada ya kueleza sababu zao za msingi, mamlaka zilikuwepo zote za mpira na upande wa serikali, bila shaka watapima na watakuja na maamuzi ambayo yatakuwa sahihi. Lakini tumemsikia Engineer Hersi ambaye yeye ameeleza moja kwa moja kwamba yeye kama rais wa club alikwenda kusimamia msimamo wa club na
Wa klabu. Na tunafahamu kwamba msimamo wa Yanga ni kuto kucheza dabi.
kutokucheza dabi. Kwa hiyo bado mambo ni magumu.
Inaonekana mambo bado tafrani.
Kwa hiyo yeye amesema sisi kama mimi kama niko hapa kusimamia interest za taasisi na msimamo wa taasisi unajulikana. Kwa hiyo nimekwenda kueleza ule msimamo wa taasisi, nini ambacho watu wanakitaka.
Wa taasisi.
Kwa hiyo baada ya yote tusubirie kile ambacho wizara pamoja na shirikisho watakuja nacho kama maamuzi. Lakini hali imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa Simba ambao wao tulitegemea wangekuja na statement pengine inayofanana na scenario ile ambayo wameitiwa kwenye kikao. Lakini Murtaza Mangungu amesema yeye waliitiwa kujadili maendeleo ya soka nchini.
Ya soka.
Kwa hiyo walikuja kuitwa
Na anasema kwamba hata walikuwa wafahamu kwamba Yanga walikuwa wameitwa kwenye hicho kikao.
So yeye amesema ameenda kujadili maendeleo ya soka, na hawezi kushangaa kwa nini wizara imeita Simba kujadili kwenye maendeleo ya soka, kwa sababu Kwa siku za karibuni watakuwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua ya nusu fainali ya kombe shirikisho barani Afrika.
Mm. Mm.
Kwa pengine serikali pia inataka kuwapa support, shirikisho pia inataka kuwapa support kwa sababu ndio mwakilishi pekee wa mashindano hapa nchini.
Mm. Mm. Sahihi. Mm. Mashindano sahihi. Afrika Mashariki.
Ya, huwezi kujua kwa nini serikali, kwa nini chama kwa maana ya federation wamekubali, wamewaita Simba kuzungumza nao na kujadili mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, of course. Kwa hiyo naamini ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa bora kwa sababu ukiangalia hapo mbele Simba wana kibarua kikubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini pia serikali imeona iko haja ya kutia mkono.
Mm.
Yote kwa yote, watu tuwe wapole. Yeah, utakuja wakati ambao kila kitu tamko litatolewa.
Mm. Watatoa tamko litatoka rasmi na kitu ambacho nilikiona likizungumza Engineer Hersi asema kwamba imetengenezwa platform ambayo itatoa suluhu ambayo haito favor upande wowote au ambayo haitomkandamiza mtu yoyote katika hicho ambacho wamekibrand.
Yeah. Yeah, of course unajua bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kusimamia vilabu.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukiangalia wajumbe wake kwenye bodi ya ligi wengi wanakuwa wanahusika na vilabu moja kwa moja.
Mm. Moja kwa moja.
Hao ni watu ambao wanafanya kazi, wanalinda maslahi ya vilabu.
Mm.
Na mara nyingi bodi ya ligi ipo pale kuhakikisha TFF kwa maana shirikisho la mpira pamoja na mamlaka zingine hazizikandamizi hizi timu kwenye ligi husika.
Mm. Mm. Sahihi.
Lakini kwa namna scenario jinsi ilivyo ni kama bodi yetu ya ligi haina nguvu.
Mm, sahihi. Kama kuna namna hivi imepungua.
Ni kama inafanya kazi chini ya shirikisho la soka nchini.
Sahihi.
Kwa maana nyingine
Mm.
kwa maana ya mwenyekiti wake pamoja na CEO hawana mamlaka yoyote ambayo wanaweza kuyafanya bila kupewa go ahead na shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo panapwaya.
Mm.
Ya, hapo ndo panapwaya.
Mm, panakuwa.
Nadhani wanaweza kurekebisha hapo ili kuhakikisha kwamba hii bodi ya ligi inakuwa na nguvu na maamuzi yake peke yake.
Mm. Mm. Nadhani kwenye hichi huwa wanaangalia kama labda hichi kitu kimeshindikana, sasa ndo tu move on twende hatua nyingine kuwatafuta shirikisho la mpira.
Yeah.
Ila kuna baadhi ya sehemu wamekuwa wakitoa maamuzi bodi ya ligi.
Sasa kwa hili sakata jinsi lilivyotokea, sio bodi ya ligi ambayo imeweza kutafuta suluhu ya kumaliza hili jambo yenyewe.
Mm.
Na ndio maana umekuta hii swali imekuja kumwataki rais wa TFF moja kwa moja, amekuja akihusishwa kwa sababu mara kadhaa tumeona TFF wakicut in kwenye kujadili hili jambo.
Mm. Mm, sahihi. Mm. Mm.
Na ndio maana jana kwenye kikao tuliona walihusishwa pia bodi ya ligi pamoja na TFF pia.
Mm. Mm, sahihi. Na TFF watakuwepo.
Kwa nadhani kuna namna ambavyo hakuna separation of power. Ni kweli wote wanafanya kazi katika mlengo unaofanana, lakini lazima kuwe na separation of nini?
Mm.
Of power.
Off power.
Ili jambo lilipaswa kuishia kwa ngazi ya bodi ya ligi kwa sababu ndio eneo ambao wanamiliki nini?
Mm.
Vilabu. Kwa bodi ya ligi wao walipaswa kupeleka ripoti bwana, kwa namna ambavyo jambo lilivyokuwa, tumesema kwamba tumepanga mchezo tutacheza tarehe fulani, kwa hiyo nyinyi shirikisho mtaratibu utaratibu wenu.
Mm. Mm, sahihi.
Kwa hiyo siku ya mchezo ikifika fulani hawajafika bwana, sisi kwa bodi ya ligi tumewakata alama fulani ambao hawajafika kwenye mchezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kuna mahali pa kurekebisha. Ni kama bodi ya ligi imekosa hivi mamlaka. Na pengine tunaweza tukawalaumu hawa wenzetu kina Almas Kasongo pamoja na Steven Mguto, kumbe ndo system ambayo ipo.
Mm. Mm. Ipo.
Kwa nadhani kuna haja ya watu kutazama hivyo, hawa watu ambao wenye mamlaka hizi za mpira wanaweza kuona namna bora ya kutusaidia.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie kuangazia taarifa nyingine kutokea hapa nyumbani Tanzania. Bana, siku ya jana tumeshuhudia squad ya Simba ambayo inaelekea kuwakabili Al Masry katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wameachwa akiwemo Che Malone ambaye tunajua ni majeraha, lakini pia kuna Aishi Manula. Watu wanasema mbona kama Fadlu amekosa imani kabisa na Aishi Manula. Mm.
I say, kwani kwenye hiyo listi Abel yupo eh?
Abeli yupo.
Okay. Kwenye hiyo listi Alisalim yupo na Musa Pindi Kamara.
Mm. Watatu.
Kwa hiyo tuzungumze ukweli yani.
Mm.
Kwa hiyo unataka kuniambia Fadlu Davids atakuwa na imani na Abel kuliko Aishi Manula?
Mm. Sahihi kwa sababu ukiangalia kwa quality ya mm.
Yani hatuzungumzi sasa unazungumza. Mimi nataka kukuuliza kwamba Fadlu Davids atakuwa na imani na Abel kuliko kuwa na imani na Aishi Manula?
Hapo kimsingi mm. Sidhani.
Yes, umeona eh?
Mm.
Basi kuna jambo sehemu aliko sawa.
Sahihi.
Kwa sababu wewe usikuniambia kwamba eti mtu anayemjaji Fadlu Davids kwa nini anamuamini Abel kumjumuisha kwenye squad na akamwacha Aishi Manula.
Mm.
Mimi naamini haya ni maelekezo ambayo yametoka kwenye management moja kwa moja kwamba huyu mweke pembeni, mtumie huyu.
Mm. Sahihi. Mm.
Kwa actually hata yeye Fadlu Davids anafahamu ubora wa Aishi Manula, na katika nyakati ambazo anapata ukakasi anapomkosa Musa Pimpin Kamara, anaweza kuopt kumtumia Manula kuliko hata Ali Salim.
Mm. Mm.
Huo ndio ukweli. Yaani kuliko Ali Salim Katoro, kuliko hata Abelo.
Mm. Mm.
Kama Musa Pimpin Kamara yuko fit, Aishi Manula ndo chaguo sahihi la kumreplace Musa Pimpin Kamara.
Inakuwa replacement yake. Mm.
Lakini zinavyoonekana hizi nyakati za lazima yani lazima tuzungumze tu ukweli.
Mm. Inaonekana kuna shida pale.
Haya ni maelekezo kutoka kwenye management.
Mm.
Achukuliwe huyu aachwe. Na scenario ya Aishi Manula inafahamika.
Mm.
Ya of course inafahamika. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza hii. Ni sintofahamu ambayo imeibuka.
Mm.
Nadhani Simba wanataka kumuonyesha Aishi Manula kwamba hakuna mtu, kuna njia nzuri za kudai maslahi.
Mm.
Ya, kuna njia sahihi za kupata haki yako, lakini sio hivi ambavyo anataka yeye, na wamejaribu kumuonyesha kwamba we are big than you.
Ndio maslahi. Mm. Mm. Unataka wewe. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ni mtu lakini sisi ni klabu. Hata kama golini atakaa Ali Salim, lakini akae mtu ambaye yupo tayari kubeba dhamana ya club.
Ya team. Mm.
Kwa hiyo nadhani Aishi Manula pia hata kwenye career yake kama kuna mistake aliifanya huko sehemu.
Mm.
Unajua kwenye hili jambo watu wana ulaumu uongozi wa Simba. Mara kadhaa nimewasikia baadhi ya watu kama alivyo Jemedari Said wanalalamika kwamba viongozi wa Simba Aishi Manula yuko fit, kwa nini hawamtumii?
Mm. Mm.
Mimi nadhani si viongozi wa Simba waweza wakaja tu from nowhere wakaanza kumkandamiza Aishi Manula. Aishi Manula amefanya kazi kwa heshima sana ndani ya Simba.
Mm.
Katika misimu ambayo amefanya kazi ameipa Simba ubingwa mara 4.
Mm.
Kacheza robo finali mara kadhaa ambazo mara nyingi ametusaidia sana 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 Aishi Manula.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa. Kwa nini leo Aishi Manula tena asiwe na thamani ndani ya klabu? Kwa kuna sehemu kuna tatizo.
Mm.
Na hili tatizo mara nyingi hawa watu wakishamtengenezea mchezaji tatizo, wanajivua, wanakuja wanaanza kuilaumu klabu.
Mm. Mm.
Kwa nadhani kuna sehemu ambayo hata hawa wachezaji wenyewe wanapaswa kuangalia watu ambao wanawasimamia huku nyuma ni watu ambao wanaweza kuwasaidia, ni watu ambao ni kweli wanaweza kufika yale malengo yao.
Mm. Mm.
Kwa ni kitu ambacho pia kinapaswa kuangaliwa zaidi. Ya msafara wa Simba kwenda Misri kwenye mchezo wao dhidi ya Al Masry ni mchezo ambao pia wa matumaini, kwa sababu tunaambiwa maafisa wa Simba walikuwa nchini Misri kwenye siku 14 zilizopita.
Mm. Mm.
Ya walikuwa kule kuhakikisha kwamba wanawasoma Al Masry, ya watu wa mifumo hawa.
Watu wa system hao. Mm.
Walikwenda kuwasoma Al Masry, walikwenda kuhakikisha wanaandaa mazingira mazuri ili watapokuja wasipate wasiwasi tena, sio kama Sudan Kusini mwenyeji anakuja kuwapokea akasinzia akapitiwa na usingizi.
Mm. Mm. Sahihi. Akasinzia na kuwa tayari tafrani.
Ya inakuwa tafrani. Kwa watapoenda wasipate usumbufu wowote, wafike kwa wakati, wafike training area kwa wakati, wafanye training, wapate sehemu ambayo inaendana na hadhi ya uwanja ambao wanaenda kuchezea, lakini distance kutoka hoteli ambao watafikia hadi uwanjani.
Mm.
Kuna vitu ambavyo ndo kazi ya ma team coordinators.
Mm. Mm. Sahihi.
Ndo kazi yao hiyo ambao wamekwenda kuifanya. Na mimi nina uhakika kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids ameweza kuopt, ameweza kucheza michezo yake ya hatua ya makundi kutoka hatua ya mtoano mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na nina uhakika anaweza akafanya jambo pale Misri mbele ya Al Masry.
Mm. Mm.
Na uhakika anaweza akaonyesha ushindani kidogo.
Mm. Akafanya jambo. Sawa, basi tusubirie tuone namna ambavyo itakuwa, lakini wengi kwa sababu tunajua sasa washakuwa wawakilishi wa Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo tunabudi dua zetu kwa pamoja tuwaombee ili watuwakilishe vizuri. Sawa, basi na kwa taarifa yetu tuhamie katika nje ya mipaka Tanzania kuangazia taarifa nyingine ambazo zimechomoza tukielekea hapo kwa majirani nchini Kenya.
Yeah, sahihi.
Bana, shirikisho la mpira nchini Kenya limefungia golikipa wa timu ya taifa Patrick Matasi kuto kujihusisha na soka kwa siku 90 kutokana na kuonekana video ambayo ilisambaa akipanga matokeo kwenye michezo ambayo yeye atasimama langoni. Hivi vitu huwa tunajitahidi sana kukomesha, lakini inaonekana bado kishakuwa kitu sugu hichi.
Yeah, unajua kwenye football ya sasa unapata wakati mgumu.
Mm. Mm.
Ubora ambao nao Patrick Matasi ni ubora mkubwa sana.
Mm.
Na kwenye kupanga matokeo, unajua kwa nini mambo yanatokea kwenye kupanga matokeo?
Mm. Mm.
Unajua pia ni maisha ambao wanaishi hao wachezaji.
Mm.
Yaani Victor, watu hawataki kusema haya, lakini mara nyingi huwa tunawalaumu wachezaji.
Mm.
Maisha wanaoishi hao wachezaji. Au wanalipwa vizuri, wanaishi maisha mazuri.
Mm. Sahihi.
Huyu mchezaji ni binadamu pia, ana familia, familia yake inaishi vizuri.
Mm.
Na ndio maana wenzetu barani Ulaya Inapokuja swala la mchezaji kuhama kwenda sehemu nyingine, anaweka na option kabisa, nitahama na familia yangu.
Mm. Mm. Na familia yangu.
Yaani unakuta klabu iko tayari kumlipia mchezaji kila kitu. Yaani wa kwanza wapishi nyumbani, wale kuna wakati nishasikiaga story za Moses Caicedo na baadhi ya wachezaji fulani wa Chelsea kwenye nchi ambazo wanatokea kulikuwa na migogoro ile ya kivita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Chelsea walilazimika kutuma walinzi binafsi kuwalinda.
Mm. Mm. Kuwalinda.
Umeelewa eh?
Mm.
Kuna wakati Diaz wa Liverpool baba yake alipitia wakati mgumu kidogo, ni Colombia, alipitia wakati mgumu kidogo kwenye masuala haya ya magaidi nini kitu kama hicho.
Mm. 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 Sahihi.
Alitekwa baba yake akapotea. Unaona Liverpool alivyo hakikisha kwamba yes,
Mm. Wakampambania. So unajua kabisa huyu saikolojia yake haitokaa sawa.
haitakaa sawa. Sijui umeelewa.
Mm.
Wenzetu wanafanya hizi effort zote sio kwa sababu for nothing. Huyu mchezaji ndo ambaye amebeba nembo yao.
Mm, sahihi.
Asipokula vizuri, asipolala vizuri, familia yake isipo, yaani leo anaenda kwenye game afu mtoto akafukuzwa ada.
Mm, aweza akakupa kitu bora.
Atakuwa hawezi kukupa kitu bora kabisa. Yaani haiwezekani, ana jina kubwa lakini maslahi madogo.
Mm. Ni machache.
Kwa kuna sehemu sisi kwenye kukomesha rushwa kwenye hili bara Afrika kwenye mpira wa miguu, nadhani cha kwanza tuboreshe maslahi ya wachezaji, ya watumishi katika maeneo fulani.
Mm. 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 Ya wachezaji. Mm.
Kwa sababu haiwezekani mchezaji nina uhakika hakuna mchezaji ambaye analipwa vizuri akakubali kuriski kibarua chake.
Sema sasa kwenye kusaliti timu ya taifa kaka, unajua ni shughuli nyingine.
Yeah. Ya, unajua
Yaani unajua umewasaliti wa Kenya wote.
ya, unajua
At least ingekuwa klabu Tusker tungemfikiria kidogo.
yani kwenye mazingira kama hayo pia, kwa kuweka kitu kimoja clear, huyu hadi saizi ni tuhuma.
Mm. Mm. Mm.
Yani hakuna uhakika kwamba kweli kwa Peter Matasi sawa, nyinyi ya sawa, kuna uhakika gani kama walikuwa wana bargain kuhusu hicho?
Na video zipo, wamemwona na video, shuhuda. Mm. Sasa si imeonekana? Eh.
Sawa, hiyo ni tuhuma. Yani tushuhudie, tuseme tu alionekana Peter Matasi alikuwa kwenye gari akipokea kitu, akidiscuss na mtu kitu.
Mm. Mm.
Kitu gani wamediscuss, tunatuhumu wengi pengine ni nini kupanga matokeo.
Mm.
Kwa tuziachie mamlaka zizungumze vizuri na zifanye kazi yake ambayo inapaswa kufanyika.
Mm. Mm.
Na twende mbali kidogo, unajua Kenya, yani tuelewane tu, unajua Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo kama wasingepitia bani ya FIFA hapa miaka mitatu minne iliyopita, wangekuwa mbali sana kwenye mpira wa miguu.
Mm. Mm. Wangekuwa mbali sana.
Kwa sasa kwenye level, kuanzia level ya club wangekuwa mbali sana, lakini walipopata bani, kama kuna vitu vingi wametoka mchezoni, hata uwekezaji wake sio mkubwa sana, ya umepungua.
Mm. Wametoka mchezoni. Mm, umepungua.
Kwa nini naamini wanatakiwa kufanya jitihada pia kwenye kufanya investment ili kuwaokoa wachezaji kwenye hizi scenario, kwenye haya matatizo pia.
Mm. Mm.
Hakuna mchezaji ambaye anapenda kuingia katika haya matatizo.
Mm.
Tu alipe vizuri wachezaji, wapate maslahi mazuri. Na wewe umesema issue ya national team, na nikwambie national team za Afrika
Mm. Uyuda mwingi sana.
yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachezaji wengi sana walishapata majeraha kwenye national team na wakawa dumped kabisa.
Mm.
Yani unapata majeraha national team hawakuhangaikii.
Sahihi. Hawakuangalia.
Wewe unakwenda na klabu yako unateseka. Na ndio maana wenzetu klabu za Ulaya ambao wana wachezaji ambao wanacheza mataifa huko Afrika wanahofia kuwaruhusu kuja kucheza.
Mm. Mm. Kuchezea timu ya taifa.
Wanakuwa wanawekea vitu vingi, yani vikwazo vingi.
Mm.
Tunaona Mbwana Ally Samatta. Kwa hiyo ilikuja wakati wakamwekea vizuizi asicheze zile mechi za Samakiba zile.
Mm, sahihi.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu wanajua huyu akienda ile akiumia, gharama pia zinakuwa za kwetu.
Mm. Akiumia tayari gharama zinakuwa za kwetu. Za kwetu.
Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviboresha pia, kuhakikisha wachezaji hawa na national team nyingi nyingi zimekuwa na matatizo sana kama haya.
Mm. Mm.
Tunasha kushuhudia hapa Tanzania Shomari Kapombe alipata majeruhi national team, lakini unaona alivyopambana.
Mm, sahihi. Mm.
Simba walipambana sana kumrejesha katika hali yake Shomari Kapombe.
Mm.
Kwa wakati
Na kitu ambacho cha kustajabisha kwenye ishu ya kupewa viwanja, jamaa akamsahau Samagoli, akaona sio kesi.
wakamsahau.
Ngoja nikupe kiwanja changu kijana.
Sijui umenielewa eh?
Mm.
Ya, unajua vitu vingine vinaumiza na vinakatisha tamaa.
Tamaa.
Unataka mtu awe, unajua uzalendo, watu waelewe tu. Uzalendo ya katika mazingira ambayo wewe unafahamu upati chochote, yani inatesa.
Mm. Mm.
Yaani uzalendo sio kusema oh, this is my country, acha niipambanie.
Mm.
Uzalendo sio huo watu ambao wanausema.
Mm.
Yaani mtu kuwa mzalendo, sisi huku Afrika tunasema kwamba ili uteseke, yani uteseke, uumie, unyanyasike, lakini uvumilie.
Mm.
Ndio tunasema nini?
Mm. Uzalendo.
Uzalendo. Kumbe sio sawa. Tuwape watu treatment nzuri, then watatuofa uaminifu.
Mm. Kitu kizuri pia.
Yeah, kama sisi hatuwezi kuwa waaminifu kwao, Sidhani kama kuna wao pia wataweza kuwa na huo uzalendo ambao tunautaka. Yeah.
Sawa, basi tumalizie na taarifa ya mwisho kutokea barani Ulaya katika klabu ya Barcelona. Tumeshuhudia siku ya jana bana Barcelona wamepata ushindi wa bao 3 dhidi ya Osasuna. Wengine wanapenda kuwaita Osasuna, namna ambavyo utatamka lakini ni sawa. Ushindi ambao ni muhimu sana kwa Barcelona, unaweka kileleni pale wakiwa na gap la almost pointi 3 na ambaye anamfuatia ambaye ni Real Madrid. Ni miongoni mwa game ambazo zilikuwa tough sana kwa Barcelona kutokana na namna ambavyo waliwakosa baadhi ya wachezaji wao.
Yeah. Katika mechi ambayo Hansi Flick alihitaji alama tatu ili kusogea juu kwa gepo hizo alama, na ni mechi ambayo watu waliitolea macho kwa sababu unajua hii international break imeathiri vitu vingi sana, na mechi ya Osasuna haikuwa katika ratiba ya karibu.
Sana.
Ya hiyo ilikuwa ni mechi ambayo pengine hata Hansi Flick mwenyewe alikuwa anawaza kwamba watu wamerejea kwenye international break, angehitaji muda kadhaa wa train pamoja na kurudisha ile.
Kuitengeneza.
Unajua watu wampitia vitu vingi kama wachezaji wake kama alivyo Rafinha ampitia mambo mengi wakati ameenda kwenye international break, umeelewa?
Wanatakiwa wakae na sahihi.
Kwa lazima alikuwa anahitaji, na bila shaka alimkosa katika mchezo wa jana pia.
Kamkosa.
Kwa lakini tunaona ni msaada mkubwa ambao ameweza kuisaidia timu yake.
Timu yake.
Hansi Flick ameweza kuitengeneza timu ambayo imeweza kucompete katika mchezo ambao muhimu wa kupata alama tatu, na ndivyo ambavyo inatakiwa. Kama unataka ubingwa, nenda kachukue alama katika mazingira yoyote yale ambayo yatakuhitaji wewe uchukue alama.
Magumu.
Nadhani hata wachezaji pia wa FC Barcelona wanafahamu yale ile mentality walionayo, no matter tutamkosa nani hata kuwepo nani, lakini sisi tunapaswa kwenda kupambana, sisi tunapaswa kuonyesha kwamba tunahitaji kuzipambania alama tatu na kuweza kusonga mbele ili kuhakikisha mwisho wa siku anaweza kushinda La Liga.
Ili kupata alama 3. Mbele.
Ni nadhani nyakati ambazo pia hata management nzima ya Barcelona inafikiria namna gani ambavyo itaweza kupambana mbele ya klabu ya Real Madrid ambayo imetumia pesa kubwa sana kwenye kutengeneza kikosi chake.
Timu yake.
Yaani unajua story kwa sasa FC Barcelona wakitoa ubingwa msimu huu mbele ya Real Madrid, Real Madrid ndio watu ambao watawakosoa sana kwa sababu wamefanya usajili mkubwa, wametumia pesa kubwa, lakini mwisho wa siku hamna chochote.
Sana. Hamna chochote ambacho amekipata.
Yaani Barcelona wao wamewekeza sana kupitia La Masia. Angalia madogo wengi sana kutoka La Masia, kina Pedri, kina Lamine Yamal, kina Cubarsí, wote hawa kutoka La Masia.
La Masia.
Kwa hawajatumia pesa kubwa sana sokoni, tofauti kwamba ni usajili ambao ulifanyika kwa msimu huu mkubwa, unaweza kuzungumza usajili wa labda Dani Olmo labda. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kila kitu kinaweza kuwa sawa. Na Barcelona kwa hiki ambacho wanakitengeneza, though wanaweza kupitia wakati mgumu sana kwenye dirisha kubwa la usajili. Unajua Barcelona wanaweza kupoteza wachezaji takriban 10. Yaani watalazimika kuwauza ili kulipa madeni ambayo bado wanaendelea kudaiwa.
Madeni ambayo
Lakini naamini hizo ni possibility, ni njia mojawapo ya kulipa hayo madeni. Lakini wana vyanzo vingi vya mapato. Unajua wana struggle, wameshauza haki za matangazo za Barcelona TV pia. Wana struggle kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho kiko bora. Lakini Spotify pia wanawasaidia vizuri. Tumeona mechi yao inayokuja na El Clasico, Spotify wamesuggest waende kwa mfumo tofauti kidogo kama ambavyo imekuwa katika michezo muhimu. Nadhani kuna msanii
Atakuwepo pale.
atakuwa pale kwenye jezi zao katika mchezo maalum wa El Clasico. Kwa nadhani ule uhusiano wao pia na Spotify unawasaidia kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa bora. Unajua huwezi kuendesha club kama Barcelona, madeni yapo.
Madeni kitu ambacho hakikwepeki.
Of course madeni ambayo yapo.
Ona jana deni letu limetajwa. Kwa ni vitu vya kawaida, maana madeni ni mambo ya kawaida hayo.
Ya madeni kwenye kuendesha kitu chochote huwezi kuogopa. Sasa leo unakuta nchi, unakuta klabu hapa tu mtu wakidaiwa na mchezaji sijui ampeleke kwa FIFA. Ngoja mimi nikuulize, unajua mambo gani na nashindwa kuyaelewa. Unafikiria mataifa wenzetu wachezaji hawadai? Basi wanadai, lakini kuna mifumo mizuri ya kumalizana, ya namna ambavyo watu wanamalizana.
Wanadai tu labda, ila ni kuto kuweka wazi.
Na hata tu hapa Afrika kuna vilabu vinadaiwa, lakini watu wanamalizana vizuri. Bwana yeye unatudai, kwa hiyo sisi tutakuwekea hiki na hiki na hiki. Na ukubwa na uzuri ni kwamba FIFA wakishajua wewe na mchezaji mmekubaliana vizuri, hawana matatizo yoyote. Kwa hiyo tuwasifu sana FC Barcelona ambao wanapitia wakati mgumu sana kwenye kuiendesha klabu, lakini still wameonyesha wanaweza kufanya kitu kwenye mpira wa miguu duniani. Yeah.
Sawa basi, na kwa taarifa tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo.
Shukrani za kutosha kwa timu nzima ya FGTV ambao wao wamefanikisha kila kitu ambacho unakiona kinakaa sawa. Nikwambie tu kwamba hili ni chimbo jipya FGTV 2025. Basi umepata nondo nyingi kwelikweli kutokea kwa mchambuzi wangu ambaye ni Kiepo Benedicto, amekutemea nondo nyingi kwelikweli za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kipo Benedicto. Utakia wakati ulio mwema, lakini pia nikutakie siku iliyo njema.